Sawa, Babembe bose balitende ndikyupinga ngeri ikulu na benu bali umalo o tuli mutenda nibo kwaya heno ili hano imubuchi buchina la luundo lwa mwene ombe ama tunatenda ite wekywengeruga God is love. Eno kwaya ili hano ele kwaya ili nabakembi bikikemba na bali muna sapoti isakumu eke benu bose bale tende ndikyupinga ngeri ikulu. Kwa hiyo bano bali mueta maike chuma mubuchi wane mali maike chuma Bibilia mwitani na ngera yikemba ete bila bile. Lole mfano ole mubiri unoimana mbele na meso mabatu ama ngubiri live na mumumo nayo, lakini ole honge ole mubiri iitani na wikemba ole mumona aho hatu. Kwa hiyo bano batu bali muna support, isubscribe abo account, ishare, icomment na ilike. Ilike manaki onda ishare leli ikaba ubale bange ba unjwa nobe sawa na wipata abo achi uwaraka mango usubscribe abo account turuko patia abo achi uwaraka sana. Na ini uli mutenda hano ndio wakwanzi ba support echiba ya Yesu echiba samaki wa bazimu.
Yesa yesa ebane, mambo ni aje? Mambo ni fresh. Mimi wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family. Ebana, kwenye mtamba kamera niko na Maston Creator kutoka wapi? Kwenye media yako janja unayoifahamu wewe kama wewe. Kwenye mkono wa kulia niko na msazi wenu anaitwa Samaki. Wabembe wanamuitaga Heswe. Mwita hata Heswe Yesu utakuja kosea. Lakini mkono wa kushoto niko na mwana God's Love. Tunaweza kusema kwa Kiswahili upendo wa Mungu. Wabembe wanasemaga loondo la mwene ombe. Hawa jamani wahubiri. Lakini ukitaka kupata mambo yao mengi sana tembelea state ya YouTube, fanya kusubscribe, kushare, kulike na comment. Kwenye channel yao utakuwa umeishi kijanja sana. Alafu nikwambie nini? Ishi kijanja na Mbavu Moya ili upate mambo mengi, ujue mambo mengi. Tambua kwamba kupitia God's Love ni nafasi yako ya kutimiza ndoto zako. Unaweza kuonyesha talent yako kupitia nini? God's Love ambayo ni gospel yetu pendwa sana. Je, unafelia wapi kutembea na God's Love? Pia vile vile kumbuka ya kwamba God's Love ni gospel ambayo itakwenda kujumuika kwenye mashindano ambayo yameandaliwa na media King Villa TV ambayo yatakwenda kupigwa hivi karibuni. Naamini ya kwamba God's Love itakuwa ni gospel ambayo itakwenda kufanya vizuri na haijawahi kuniangusha, haijawahi kukuangusha. Naamini God's Love ni gospel na fahari yetu sote. Tembea na God's Love au toka ujutie, naamini utakuwa utajihisi hujafeli kabisa. Labda nisio mwongeaji sana, nisichonge sana, nianze na mwana God's Love. Ibana kaka, mambo vipi?
Fresh.
Unyama mwingi sana.
Kama kawa.
Hivi wanakutaka kitu gani?
Kitu gani?
Yeah. Wanakutaka nani basi?
Shomari.
Shomari Kapombe au Shomari mwingine?
Amna, Shomari mtoto wa watu, mwanamuziki.
Okay, Shomari mtoto wa watu kama unavyomfahamu pia ni mwanamuziki au mhubiri kutoka wapi? God's Love. Ebana kaka, unaishi kijiji gani?
Mimi naishi L1.
R1.
L.
L ya kwanza eh?
Yeah.
Okay, ngapi kwa ngapi vile?
1 kwa 10.
Okay, I mean itakuwa ni zone ya 3 hivi eh?
Yes.
Okay, labda ni kitu gani ambacho kilikushawishi sana kuingia kwenye gospel yetu ya God's Love?
Kilichonishawishi?
Yeah.
Yaani nimeshawishika kwa sababu ni kazi ya Mungu ndo cha kwanza.
Okay.
Yeah.
Na pia vile vile kitu kingine ambacho unahisi kilikuvutia sana mpaka ukaona mimi nani hadi nikose kuingia God's Love, nikose kufanya kazi pale?
Uimbaji wao.
Yeah.
Yeah, ndo kama hivyo.
Ndo vilivyokushawishi, eh?
Na pia wana maadili mazuri ndo kwa maana.
Okay.
Yes.
Labda wale ambao hawajabahatika kusikia kazi zenu siku ya leo, ungewaambia wafanye kitu gani ili wawe wa kwanza kupata kazi zenu?
Yaani ili kwamba wawe wa kwanza kupata hizo kazi, inabidi wa subscribe kazi yetu.
Yeah. Okay.
Yeah, na kuifuatilia sana na kushare share.
Okay,
ili kwamba mambo yawe fresh.
Okay. Labda watu wako wa karibu wangetaka kutambua uwezo wako wa kuimba, una uwezo gani? Kwanza unatumia sauti ya ngapi?
Mimi sauti yoyote utakayoniambia niimbe, naweza nikajaribu kuiimba.
Okay. Hata ya 20 unagonga tu.
Ya 20 hiyo siifahamu.
Hivi unajua sauti 20 ni akina nani wanatumia sauti ya 20?
Yani hiyo sijui. Mimi najua ni sauti 3 kidogo na ya 4, ila mimi mwenyewe sijui kuimba.
Okay. Labda nikupe mic, jaribu hata sekunde kadhaa kutuimbia kidogo tuone uwezo wako.
Okay.
Yeah.
Twahitaji support yenu wana God is love.
Twahitaji tusapotiwe, bila nyinyi hatuwezi. Twahitaji msaada wenu, ndipo nasi tutatoboa.
I say, bana, mambo ni moto, mambo ni fire. Kama nilivyokuambia God's Love hawajawahi kufeli. Labda niende upande wa kulia, nina jaji wangu wa mchongo hapa anaitwa Mr. Samaki au mite Esoya Mr. Judge. Unamwambia kitu gani kijana kutokana na uwezo wake?
Mie weye. Je, mie?
Okay.
Mie huyu bwana vinyalimba ni sawa. Lakini sauti sielewa ni sauti ya ngapi yenye alimba.
Labda nimuulize.
Niulize kwanza.
Bana, jaji anauliza ni sauti ya ngapi ambayo umekwenda kutumia?
Ni sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza, eh?
Yeah.
Alafu ukiangalia amejitahidi sauti ya kwanza, angalia, imagine ni akina dada ndo wanapenda kuitumia kwa sababu ni watu ambao wana punch sana.
Ndio maana nilitaka niulize juu alisha niingia kwenye moyo taratibu. Kasema huyu mwekwa imba hapa ni mwanamke. Hivi nilikuwa nishasabu kama tuko naimba watu tulikuwa tunaimba.
Okay.
Nilikuwa nishasabu kama tuko watu wangapi.
Okay.
Huyu bwana anaweza.
Kwa in short God's Love iko vizuri.
God's Love kwa huyu moya.
Yeah.
Huyu moya naona kaya bakiendelea bote bakikuwa hivi. Maana yake God's Love ni eti God's Love, God's Love. Maana yake itakuwa sawa.
Okay.
Maana yake hii kundi haiko bien.
Yeah. Okay.
Bote bakienda ku mondoko, lakini sio mondoko wa sauti moja.
Yeah.
Bakikuwa kwenye mondoko wa kujua kuimba. Shuna na compose kitu ka fast fast hapa.
Yeah.
Na sauti ya mzuri.
Yeah. Unahisi unatamani hata angekuwa ni wewe.
Natamani angekuwa ni mie. Akishifika mimi naweza kuimba.
Okay. Bani, utakapoiona hii exclusive interview wana God's Love, nikusia kwamba kama ni mara yako kwanza kutembelea platform yetu, fanya kusubscribe hapo chini, dondosha na comment yako, toa maoni. Wewe kama wewe unawashauri wana God's Love kitu gani siku ya leo? Bani, na waleta wengine kwako, zidi kuona maarifa yao siku ya leo. Yes, dada, mambo vipi?
Poa.
Unyama mwingi sana eh?
Sana.
Hivi wanakutaga nani?
Mimi kwa jina kabisa, ni jina kabisa lile ni Biangwa, ila jina maarufu ni BTZ.
Yeah. BTZ.
Yes.
Okay, I mean wewe ni mwimbaji wa God's Love.
Ndio.
Labda ni kitu gani ambacho kilikuvutia sana mpaka ukaamua kujiunga kwenye gospel?
Kilichonivutia hapa kwenye gospel, yani ni uimbaji wao mpaka na mimi pia, yani ndani nikawa nimesisimuka ili na mimi nije nianze na tuwe tunafanya kazi ya Bwana kwa pamoja.
Okay.
Yes.
Labda ulikutana na changamoto gani kabla ya kujiunga na God's Love?
Changamoto sijakutana na changamoto yote ile. Ila nilijisikia tu na moyo wangu pia ulinituma tu ili nije nijiunge hapa ili
Okay, ukapeleka ombi la kujiunga basi
nikakubaliwa, nikaendeleza kazi ya Bwana.
Hivi kabla ya kukubaliwa kukupatia hata testi fulani wa kuwapimia uwezo wako?
Sikupewa testi yote ile, ila tu nimeingia, nimeruhusiwa nikaingia, nikawa nimeanza tu huduma.
Au pale kwenye gospel kuna watu ambao walikuwa wanafahamu uwezo wako wa kuimba pia?
Wapo wengi tu walikuwa wamefahamu, ndio.
Ulisema unaishi kijiji gani?
Naishi L1.
Okay, zone ya tatu eh?
Zone ya tatu.
Mbona zone ya tatu kuna watu wengi ambao wanafahamu kuimba sana? Inakuwa hivyo kwa nini sana?
Yani
Okay, tuachane nayo. Labda niulize swali lingine. Dada Biangwa, umeoa au umeolewa?
Sijaolewa, sijaoa.
Kwa unapangilia kuoa?
Napangilia kuolewa ila sio kwa sasa hivi.
Okay, dada Biangwa, labda ungewaonesha mashabiki zako, mashabiki wa God's Love uwezo wako wa kuimba kidogo.
Niwaoneshe kidogo tu.
Yeah, waoneshe kidogo talent yako.
Haina shida.
Yeah.
Asante Yesu kwa wema wako Baba, twahitaji e Mungu wetu, ushuke Yesu kwenye God's Love, twahitaji Baba mkono wako.
Da, mimi sina neno hapo, labda tumsikilize jaji kidogo. Jaji, una swali lolote kwa dada hapa?
Nisha pagawa. Sasa nusu tango toche ube swali moya dabi angu. Juu hapa mimi nakwaka mtu mwe najua masauti ya kila mwana anaimbaka. Sauti yako yenyewe ulimba nayo ni sauti ya ngapi? Kama kweli unajua kuimba.
Sauti yangu ambayo nimeimba nao ni sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza ndio nimeimba.
Okay.
Ina maana hii nyingine ni sauti ya kwanza?
Ndio.
Mimi kama jaji nasema hivi.
Niko na bezo ya kusikia zaidi ya hapa kwenye nilisikia. Bino binahungwano shina rizika. Balushe honge nihungwe longe. Manake bakwazidi kunipagawisha.
Au tufanye hivi basi, jaji abadilishe sauti, aimbe kidogo, asitumie sauti ya kwanza, abadilishe kama anaweza kuimba sauti ya pili, ya tatu, tutesti tuone uwezo wake ukoje. Dada, uwezo kuimba tofauti na sauti ya kwanza upo au haupo?
Upo.
Basi testing.
Hey, Yawe, matendo yako yanatisha sana, nimeuona upendo wa kweli, wala ulinganishwi na kitu chochote.
Yes. Ebani, hapo ni sauti ya ngapi?
Hapa ni sauti ya tatu.
Sauti ya tatu, eh?
Yes.
Labda jaji unasemaje hapo?
Ni yenyewe.
Yenyewe, eh?
Hii yenye tu kwa sema hapa. Hii ndio ya tatu hii.
Okay.
Sasa
ngoja kwanza, unampa percent ngapi? Kwa percent 100 hapo unampa ngapi?
Yeye iko na 80.
Okay.
Pale nampa 80 lakini ile 20 ya yule tunaitosha kwanza.
Okay. Au ile 20 ya juu.
Ukimpatia mwanafunzi 100% anakuwa anajiona aisha kuwa sasa na mwalimu.
Yeah.
Amwe tupunguze 20 ibakie kwangu, ile 80 aibebe yeye.
Unaamini hivyo?
Kwa sababu ya kumwamini sana na anayua sana.
Okay.
Lakini 100 kwa 100 utakuwa unaonea mwanafunzi.
Okay.
Lakini 80 kundi ndio tutapatia 100 kwa 100, lakini mwanafunzi anapaswa apewe 80.
Okay.
Na kuamini sana, leta mkono.
Ebana, kama unavyoona jaji wangu wa siku ya leo ni mtu fulani wa vituko. Ebana, kukumbusha hapa ni God is Love, ni kushauri ya kwamba ili kwanza kupata update zote kutoka God is Love, fanya kusubscribe, kushare, kulike na comment, utakuwa umeishi kijanja sana, afu utakuwa hujakosea, utakuwa hujafeli kutembea na channel janja. Na mimi ni mtangazaji wako kama unavyonifahamu, naitwa Bienvenu Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Pia ukitaka kujua mengi kunihusu, ni search kwenye platform yangu ya Facebook, andika Bienvenu Mbavu Moya Almasi utanipata. Kwa ushauri zaidi fanya hivyo, na ukitaka kupata mambo yangu mengi sana subscribe kwenye channel hii ya God is Love. Naamini kuna watu wengi na vijana wenye vipaji, akina dada na wavulana. So wavulana wa kuvuana nguo, lakini wote ni Wakristo, wote ni wachungaji, naamini unawafahamu kama unavyowafahamu. Ndugu zangu, dadangu, kakangu, babangu, hata babangu ambaye yuko United States, Australia, Canada, Sweden. Naamini unatufuatilia sana kwenye hii channel ya God is Love. Usiishie hapo. Naamini kila leo tunakuletiaga mambo ambayo yanafurahisha, na kama unavyoona siku ya leo God is Love niliwapata wakiwa location, wana kitu ambacho wanakipika na ni ngoma ya kufurahisha sana ambayo inakuja hivi very soon, inakaribia. Naamini hata judges uliona performance pale.
Nimeiona.
Okay.
Kwa macho yangu mawili, na ndio maana nimekuya nifanye nini ujajisto.
Okay.
Ujajisto hata kandolea watu. Ujajisti, ujajisto.
Ale sawa.
Ujaji.
Okay.
Banayua bwana.
Yeah.
Wapewe sifa zao.
Okay. Hivi tofauti na God is Love ushawahi kuona watu naamini gospel ni nyingi hapa ambazo zinafaa vizuri, lakini kwa uwezo wao wa kuimba ushawahi kuona wenye uwezo zaidi hapa?
Watu wengine wenye uwezo zaidi hapo?
Yeah.
Hapana, sijawahi kuona juu kuna baadhi yenyewe nishazungukia nikasikia, lakini sijawahi kuona kama hao.
Okay.
Nisema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Yeah.
Sijawahi kuona kama hao.
Ndio.
Nilitaangalia mule mu Gladness.
Yeah.
Kama ndio Gladness, nilitaka kuona muko kama ule Rosa Mwando wa Kongo ule. Ndio kunilionaga kama Rosa Mwando wa Kongo. Sasa nikaanza kusikiliza bei kwa imba. Nikasema huno asile o contre pa asilo contre ta na vile vya bili mukimba mbele. Kwa hiyo nikaweka kwanza hii kundi pembeni.
Okay.
Lakini hapa beni nilitembelea leo.
Yeah.
Ni mizuri juu nibakuta bako location.
Okay.
Bakwe bana perform live tuko tunasikia masauti yao.
Yeah.
Na mbele ya watu bote bako naona.
Yeah.
Tosiro e talent. Na hii mashindishano yemu kwa shindi hii yenyewe mnaandaa na imani batatoboa.
Hii hapa ya King Villa ambayo inakwenda kuanza very soon.
Hey, hii ya King Villa hii.
Yeah.
Na imani watatoboa.
Unaamini?
100 kwa 100.
Hawatakufelisha.
Bakinifelisha atakuwa sasa ni ebo, lakini habaizi nifelisha.
Ebane, leo tena kwa muda huu, muda ule ule wa location, nimemleta kwako mke wa nani? Sefu. Labda ukajiuliza amekwaje mke wa Sefu na mume wake bado siku hizi ndo ametoka kwenda state. Elewa, Shemeji mtu nani? Kwa mila yetu sisi Wabembe, shemeji mtu mume wa mtu. Bro akifariki chombo nachukua mimi, lakini mume wake hajafariki. Sefu usililie kuchukua chombo na bado bra zako yupo. Dada, mambo vipi?
Poa.
Ah, wewe sio dadangu, shemeji, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema, sio unapendeza.
Asante.
Maandalizi ya location naona sio mabaya sana.
Tunamshukuru Mungu hivyo hivyo.
Okay, na pole sana kwa kubakia single mama.
Asante, nishapoa.
Naamini siku hizi zote unalia sana kwa kukumbuka kipenzi chako ambaye amekwenda United States.
Kawaida.
Okay. Lakini ushabahatika kuongea naye toka alivyofika?
Bado hajafika.
Bado hajafika eh? Da, I say, naona siku hizi bado ni mtu mwenye mawazo sana, unaomba na kufunga kila siku mume wako afike salama United States.
Ndio.
Okay. Labda cha kwanza unaitwa nani?
Naitwa Eje. Yaani Eje ndio jina langu la kuzaliwa.
Eje. Eje ni lakini unapenda kufupisha sana Eje.
Naitwa Eje.
Naamini hata blaza round ya kwanza kuja kukuchumbia ulimwambia mimi naitwa Eje afu sitaki mazoea na wewe.
Ndio, ndio hivyo.
Okay, shemeji yangu, naamini pia wewe ni mwimbaji wa God's Love wa muda mrefu sana ambaye kama kuna watu ambao wameaswa na God's Love wewe pia uko namba moja.
Ndio hivyo.
Okay. Labda kwa sasa una watoto wangapi?
Sina mtoto.
Bado Mungu hajabariki.
Bado.
Lakini usijali, baraka za Mungu ziko na wewe.
Asante.
Kwa kuwa wewe pia mhubiri. Au sio?
Ndio.
Oya, tunacheka kidogo na shemeji, au sio? Hii hapa ni God's Love. Kama unavyoona niko na bimdada tena hapa, shemeji yangu ambaye ana perform vizuri upande wa God's Love. Atakuwa na mengi ya kutuambia siku ya leo kwa sababu huyu mume wake ndo meneja, mume wake wa huyu ndo meneja wa God's Love. Akaona na yeye mama meneja hawezi akabaki nyuma kama mkia wa mbuzi ulivyokuwa mfupi na abaki nyuma. No, acha mimi niende mbele nikaoneshe talent na uwezo wangu, nimtambulisha hata mume wangu pia kwenye kazi ambayo tunaifanya. Labda shemeji, wewe kama wewe unaimbaga sauti ya ngapi?
Mimi naimba sauti ya kwanza zaidi.
Sauti ya kwanza.
Ndio.
Kweli?
Kweli.
Kwa nini ulipendelea kuimba sauti ya kwanza usiimbe ya pili au ya tatu, ya nne, ya tano?
Yaani ukiwa mwimbaji huwezi kuanza kuimba sauti nyingine na hujaimba sauti ya kwanza.
Oh.
Yaani lazima kwanza uanze na sauti ya kwanza afu ndo zingine zifuate nyuma.
Okay.
Ndio.
Naona hata kwa kuongea unatumia sauti ya kwanza. Hivi mimi kwa kuongea natumia sauti ya ngapi?
Ah, hiyo hiyo sauti ya kwanza.
Mimi ni sauti ya kwanza, sio sauti ya pili.
Hapana.
Au kwa sababu sauti yangu ni ndogo.
Ah ah.
Hivi huyu jamaa anatumia sauti ya ngapi?
Hiyo hiyo sauti moja.
Sauti ya kwanza. Kwa tuseme sauti ya kwanza ni mama.
Ndio, ndo sauti mama.
Ndo amezaa sauti zingine zote.
Ndio kiongozi wa sauti zote.
Okay. Kwa nyingine zinaongozwa na sauti ya kwanza. Sasa zile bezi bezi zile zinakuwa sauti ya ngapi zile?
Ah, kila gita ina sauti yake.
Oh.
Eh.
Labda ungewaambia mashabiki zako kitu gani siku ya leo?
Ah, kwanza mimi nashukuru. Nashukuru sana kupata support hii.
Okay.
Na nitazidi kuwakumbusha wazidi kukuza akaunti yetu. Tunaomba sana support kutoka kwao. Na wasiache kushare, kulike na kusubscribe kwenye channel yetu.
Okay.
Ndio.
Labda location ya leo unahisi mtakuwa mmegharamika kiasi gani?
Ah, yani gharama ni kubwa sana.
Yeah.
Ndio tunaomba tu wasituangushi kifupi, wasituangushi.
Yeah.
Wajaribu hata kuturudishia zile gharama zetu zile.
Okay.
Eh.
Wasiwaangushe kwa support ya kuview video.
Ndio, yani kuona, kushare, kulike, kucomment na kusubscribe pia.
Okay. Wanawazidi kufuatilia.
Eh, yani wazidi kufuatilia channel yetu.
Hivi unahisi mashabiki wako wengi sana wako kwenye nchi gani?
Ah, mashabiki mi hicho kitu sijawahi kukifuatilia sana. Ila Eh, ni dunia nzima.
Lakini tuseme ni dunia nzima. Kwa sababu niliwahi kufuatilia channel yenu niligundua hadi Wahindi wanafuatilia channel yenu.
Yote inawezekana.
Sio?
Ndio.
Hivi hujawahi kujiuliza Wahindi wanasikia Kiswahili wanakielewa kabisa?
Ndio nashindwa kuelewaga hapo.
Okay.
Sema tu ni uwepo wa Mungu.
Pia vile vile ulisema unatumia sauti ya kwanza. Unaweza ukatuonesha kipaji chako kidogo?
Eh, labda nijaribu tu.
Sio?
Ndio.
Hivi unaamini kwanza blaza yangu yule na nili yule CEO na nili no, hapana Ishmael. Kuna yule mwingine nani yule nanili Mangala yule ni mtundu sana yule blaza yule. Siamini anatumia sauti ya ngapi yule?
Ah, naye anatumia hiyo sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza Mangala.
Ndio.
Ah, jamaa na vurugu. Si kwanza yule jamaa nakumbuka kipindi bado anasoma primary alikuwa ni mtu wa vurugu sana shuleni yule.
Ndio, alikuwa ni mtu wa vurugu sana.
Yeah, na ufanani alikuwa ni mtu wa vurugu sana.
Eh.
Okay, salamu zako bro Mangara popote ulipo. E bani, hapa ni channel pendwa sana ya God is Love, upendo wa Mungu. Ni kusi popote ulipo uzidi kutusapoti ya kama unavyoona kitu tunachokifanya hiki ni kwa sababu ya kusapoti kwa kuonesha uwezo wa vijana wa hapa nyumbani na wanazidi kutangaza injili popote ulimwenguni. Imagine hadi Mchina anaangalia nyimbo za God's Love, anafurahia, anaburudika. Na ni mtu ambaye haelewi lugha, anajiforce, anatumia hata kamusi kwa kuelewa baadhi ya maneno. Wewe kama mtu ambaye unaelewa Kiswahili, Kibembe, lugha nyumbani, unafeli wapi kufuatilia gospel yako pendwa hii, God's Love, fahari yetu sote? Tembelea mjini YouTube. Kama umeshindwa kuandika jina, unaweza kani test hata WhatsApp nikakutumia linki na ikafaa sana. E bana, labda ngoja shemeji atuoneshe kipaji chake. Utatumia dakika ngapi kuimba? Tumia hata dakika 5 basi.
Kama sekunde 10 hivi.
No. No, ukitumia mimi nitacheki dakika, inaweza dakika moja tu. Dakika moja.
Acha nijaribu. Tuwasafiri tusipumbaze na ya ulimwengu, tukaze mwendo ili tufike mbinguni salama.
Ah, jene. I say, mimi sina neno ya nina mkaguzi wangu hapa ambaye ni jaji siku ya leo. Labda jaji, ungesema kitu gani kwa shemeji yangu hapa kutokana na uwezo ambao amekuonesha mbele zako?
Mie
Yeah.
shemeji yangu, ye. Shemeji yako, shemeji yangu.
Shemeji yangu mimi.
Shemeji yako
Yeah.
alitupiga. Hapa alitupiga. Ulisema dakika 5, alituimbia sekunde ngapi?
Sekunde kama 12.
Kamerunga kimbingi chichi atulilile.
Shemeji, malizia basi.
Aimbi ingine yenyewe anataka.
Jaji.
Palikuwepo na meli kubwa ya Titanic ambayo kila rika walikuwa wakiingia kwa ajili ya safari yao.
Da! Shemeji unaweza. Mimi jana sina neno. Tumsikilize jaji. Jaji unasemaje?
Tomona sasa hao. Ishi ya shikala hiyo. Ndio keke kenye kalikuwa kanabakia hako.
Okay, labda umeridhika au?
Hapo sasa ndio nimeridhika.
Yeah.
Na yeye pia. Iko kwenye ile asilimia 80. Pale pale.
Kwa nini hujamwenezea 100 100 au
Yaani ubunge na ubwela bino ye nani 80%.
kwa sababu gani?
Kwa sababu mwalimu hapanaki pursa zote.
Okay. Unaamini?
Niko na mwenye nitapatia mwenye ataniingia kubongo sawa sawa. Acha nimpe na ka 81.
Au ni kwa sababu tumeongea sana ndo umezidisha moja?
Bupe namona iti yinge yashikemba ya meli. Ile kweli bwana. Na mimi niko hata kumbuka hiyo kipindi. Tuache kwa kubishana.
Ah, basi jaji usilie, jaji usilie.
Niko hata kumbuka hiyo kipindi na mimi.
Okay.
Juu na mimi kuna siku yenyewe nisikiaka hiyo wimbo ya wale bai. Bai nabo walimbaka vya hivyo. Sasa yebo walikuwa wanaimba sankunga. Ewa hakimba ya tulia.
Okay.
Ndio maana nisema sema yeye apate 81.
Au tumrudishie tena avute kidogo, labda utapata ladha fulani.
Mie
Tumrudishie aimbe kidogo afu kama kuna ladha fulani ambayo yeah.
juu ya capacity ke niliongeza ama nitaongeza kengine.
Ah, inawezekana.
Mbwela bula kingi.
Shemeji, eti rudilia hiyo hiyo meli hiyo. Afu uvute kidogo kwa sababu jaji aelewe kidogo hapo.
Kila wakati wa safari walikuwa wakifurahia safari yao, kila mtu alikifanya kile alichokusudia.
Eti Samaki, jaji kama jaji, naona ulikuwa unatikisika sana na suti yako hapo, labda ni nini? Ulijihisi Roho Mtakatifu ndo anataka ku au vipi?
Nampa 85.
Unaamini kweli?
Hapo nampa 85. Kwa maana iko makini.
Kwa nini labda? Ah, aja kuboa kweli eh?
Iko makini. Kwanza tunga kwanza toka kidogo, nikipandisha nikishusha, anajistiri mzuri.
Ndio.
Sauti yake iko bien.
Okay.
Aya nyola ayasuka no stress.
Okay.
Hale nyakwa uielewa.
Okay.
Kwanza sauti, sura na vingine vyote.
Okay.
Pamoja Mungu pamoja na nini?
Wewe si ndo unaongea jaji. Mimi tena Ah, God is love, upendo wa Mungu.
Jina ya kundi si ndio kwa kuuliza. Pamoja na upendo wa Mungu uwe naye pamoja na kundi yake ye yote.
Yeah. Okay.
E bana, hii hapa ni God is Love, upendo wa Mungu. Na kukumbusha tena ndugu yangu mpendwa, popote ulipo, fanya kusubscribe, kushare, kulike na comment. Ishi kijanja na God is Love channel yako pendwa sana. Tunakuletea kila siku, kila leo, hatutokaa tukuboe, tutafanya kazi kwa sababu yako kupata mahubiri mazuri kutoka God is Love, upendo wa Mungu. Tuko hapa kwa sababu yako, tunakupikia kila siku msosi mzuri. Naamini pia hapa tupo location, utakuwa ni msosi mzuri, mlo wa jioni, wa mchana, wa muda wote utakaojisikia kula, utapakua kutoka wapi? God is Love mjini YouTube. Lakini kwa makini utakapokwenda mjini YouTube, kwa sababu kuna watapeli wengi, foleni ni nyingi sana. Lakini kwa makini kwa kuandika jina la kundi letu ili urahisishe kupata mambo yetu ya God is Love. Labda nisikie neno la mwisho kutoka kwa shemeji yangu. Unawaambia kitu gani mashabiki zako siku ya leo ya location?
Yaani mimi nawaambia mashabiki zetu wasituangushe jamani.
Okay.
Wazidi kutusupport, kushare, kulike, kucomment, kusubscribe ili tuweze kutangaza injili ya Bwana kwa pamoja.
Okay.
Ndio.
E bane, Shema anasema ya kwamba usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Utakuwa umeshikijanja na God is Love, upendo wa Mungu, loondo lwa mwene ombe. Amen, amen, amen. God's Love, God's Love, God's Love Gospel ni fahari yetu sote. Kama unavyoona mwanangu, ndugu yangu, babangu, dada yangu, popote ulipo, au sio? Niko na mwalimu Marco Mangala siku ya leo, na kama nilivyokuambia ni siku ya location, atatuambia inakuwaje kwenye location, mambo mengine ambayo tajiri utakwenda kujua ukiwa umesubscribe kwenye channel yetu, kushare, kulike na comment, utakuwa umeshikijanja. Fanya hivyo kwa kutusaidia na pia kwa kurahisisha kupata vitu vyetu vya God is Love, upendo wa Mungu. E bana kaka, mambo vipi?
Ah, safi mwanangu.
Ah, si hongera sana kwa kuwa mwana God is Love.
Asante sana.
Okay, labda hii kundi ilianza toka mwaka gani?
Kwa kweli nikitafakari vizuri ni mwaka mmoja tu.
Bado mwaka mmoja.
Bado mwaka mmoja.
Ya, lakini ukiangalia bado mwaka mmoja, lakini tayari mmeupiga mwingi, tayari imekuwa kwenye sababu kama K10 hivi.
Ya, inafatana na kazi ambayo tunazifanya.
Okay, na pia imeonyesha ya kwamba watu wanapenda na wanakubali kazi zenu sana.
Ya, ni kweli.
Yeah.
Ya, ni kweli.
Okay.
Ndiyo.
Labda mwalimu kama mwalimu, naomba nikumbushe wimbo wa kwanza kupostiwa kwenye channel ya God is Love ulikuwa ni wimbo gani?
Nenda Salama, kipindi tunagana Na kaka Sefu.
Na Sefu. Okay.
Ndio tukaposti huo wimbo.
Da, afu Sefu mwanangu sana yule.
Ya.
Hivi unakumbukaga kipindi bado unasoma ulivyokuwa mtu wa vurugu sana darasani?
Ya, tunapitia mambo mengi na hadi kufikia hapa ni kweli lazima tukumbuke yale yote tuliyokwenda kuyafanya.
Ukweli ndo nimeamini Mungu anawaokoa watu wa vurugu sana. Akina ninyi da mlikuwa watu wa vurugu sana.
Lazima kwenye umati wa watu kweli ukijiweka wewe mpole sana watakuonea sana. Lazima unaonyesha hata mentality kidogo pale.
Unakuwa ngangari.
Ngangari kweli.
Okay. E bana bro, leo ni siku ya location, naona upo na director Madiba ambaye amekuwa ni director mkali hapa nyumbani, lakini sijui kitu gani ambacho kilikuvutia sana mpaka ukaamua kufanya kazi na director Madiba. Kwanza tuanze hapo.
Ya, kwa kweli niseme katika ubora wake ndio uliosababisha mimi nikamtafuta ili nifanye naye kazi.
Okay.
Ndio, na kuangalia gisi watu wanavyoendana na mfumo wake umenipatia shauku ya mimi kusimama na hiki kazi.
Okay.
Ndio.
Ya, naamini director Madiba ni director mkubwa ambaye anafanya vizuri hapa nyumbani kwetu upande wa Bongo Nyaru. Director Madiba anafanya vizuri kwa gospel, Bongo Nyaru, pia hadi kwenye movie. Pia ikumbuke kwamba director Madiba ana mdogo wake ambaye anaitwa Maston OG au mwite Maston Creator, ambaye niko naye kwenye mitambo ya kamera, ndo mshika kamera wangu huyu mtu. Kwa hiyo ndo mtu wangu wa karibu ambaye ana uwezo kama ule ule wa Madiba. Okay bro, tofauti na hilo, Brother Madiba ili ufanye naye kazi kwanza, ulikutana na usumbufu wa kiasi gani ili kumpata?
Ya, kwa kweli nimepambana na changamoto nyingi zilizosababisha mimi kujifunza mambo mengi sana.
Ndio. Yeah.
Kwa kweli unajua katika kazi hizi zetu lazima upate support ya watu wengine.
Yeah.
Sasa nilipoingilia kimtandao zaidi, niliona nimtafute ili apate kunisaidia katika kazi zangu, kwa sababu akinisaidia atasambaza mambo yangu mengi sana na hata kazi zangu kweli zitafika mahali husika.
Yeah. Okay.
Ndo shauku ambayo ilinipata mimi nitafute ili tufanye naye kazi.
Okay, labda mpaka ufanye kazi na Blaza Madiba director, ulimlipa kiasi cha shilingi ngapi? Kwa sababu naamini jamaa ili ufanye naye kazi kabisa ni pesa nyingi zinamwagika kutokana na nini? Ubora wake wa kazi.
Ya, kwa kweli Nimeshukuru Mungu kwanza nimepata namba yake ya simu, halafu nikamuongelesha swala la kazi, kwa kweli tukatafutiana. Mambo yalikuwa ni mazuri tu. Na kwa kiasi cha pesa ambacho nilimpatia kabisa mimi, nilimpatia 30,000 ambazo nilimpatia kwanza, alafu mambo mengine tukayaongea inbox.
Okay. Unajua ya inbox sio vizuri kuweka public.
Inbox, Ndio, ya mengine tukaweka inbox kabisa, tukaacha tukazungumza sisi wawili tu.
Okay.
Ndio.
Lakini ulivyoona mazungumzo yako na Blaza Madiba, ulimuona ni mtu wa style gani? Kwa sababu wengi wanamwogopa, sijui Blaza Madiba ni mtata sana kufanya naye kazi, anaga kauli nzuri. Labda wewe ungewaambia kitu gani na ungetoa hofu kiasi gani wengine wana gospel ambao wanamwogopaga?
Ndiyo, kwa wana gospel ambao wanatufuatilia sisi, naweza nikawaambia tu Braza Madiba sio mtu ambaye ana kauli mbaya sana, ila tu ni kufuatana tu na mtu anapohisi kitu kutoka kwa mtu, ndipo anapeleka ripoti zingine ambazo hazina msingi. Lakini kwangu mimi kama ushauri ni mtu mzuri sana ambaye anajua kuongea na watu, anajieleza vizuri tu, ukimuelewa basi unatumika yeye kazi kama jinsi nilivyomuelewa mimi. Ndio.
Okay, tuachane na hayo sasa kaka. Naamini wewe ndo mwalimu wa gospel la God's Love, na ningetaka nifahamu kitu kimoja. God's Love kwa sasa ina walimu wangapi ambao unashirikiana nao wewe kama wewe kwa kufanya kundi liwe imara, kupata ngoma ambazo zinaeleweka ili watu wapate kitu ambacho kimepikwa vizuri? Kwa sasa God's Love ina walimu wangapi?
Ya, kwa kweli nashukuru Mungu kwa nafasi kama na hiyo.
Ndio.
Kwa kweli kwenye kundi letu la God's Love tuna walimu wanne ambao wanatusaidia kabisa kufanya kazi hizi. Na pamoja na hilo tunasaidiana nao kwa yale madogo madogo ambayo yanakuwa changamoto kwenye kundi, wanatusapoti nao.
Ya, labda kwa walimu wanne hao ni nani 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 au na jaji yuko kwenye hao walimu wanne?
Ya, nimwambie tu jaji ya kwamba walimu wao tuna mwalimu Kaskile Solo, mtu public sana, anajulikana sana.
Ndio.
Yani yeye mwenyewe akishika gita tu utamuelewa Kaskile Solo.
Okay.
Hapa tuna mwalimu Teho, tuna mwalimu Hari, ndio, na tuna mwalimu ambaye anaitwa Shukuru.
Ndio. Shukuru, ya. Cause ndo walimu wanne ambao wanapika, wanafanya kazi iwe vizuri sana.
Ndio.
Okay. Lakini umejiacha na wewe ambaye ni mwalimu wa tano.
Ya, pamoja na mimi tunaongeza idadi ndio tunakuwa wanne.
Wanne?
Ndio tunakuwa watano.
Okay. Labda mwalimu kama mwalimu, ni sauti ya ngapi ambayo unaitumia sana kwa kuimba wewe, ambayo unaipenda sana kutumia ukiwa unaimba?
Ya, mimi katika sauti ambayo naitumia sana ni sauti ya tatu.
Sauti ya tatu.
Ndio.
Kwa nini labda?
Unajua katika mazingira ya uimbaji sisi tulianza kuwa wanafunzi. Na mwanafunzi anapofundishwa kitu anakariri. Na pale ambapo tulipokariri sisi tukabakiza pale pale.
Ni vigumu kubadilisha.
Sasa tunapojiongeza katika mziki ndo pale sasa unaanza hata nipime kwanza sauti ya kwanza, hata nipime sauti ya pili, inaendana sasa na mfumo jinsi utakavyo nenda nao.
Labda nimuulize jaji kitu kimoja. Jaji, tumpe mwalimu akaimbe kidogo ili umsikilize, utoe pointi zako.
Kwanza na utomona kama mtu mwana nga osadabu.
Na nini tena?
So kama niko sadabu.
Na nini tena?
Baye bene bi alukiro masomo. Walula wane nkaba. Wa umi naone nkaba hivi. Sasa pantalo ingesunguka hapa, ingefunguka hapa. Bila vile vile.
Okay.
Wabo uma nkaba hano bino nani ile wa ujika minjo jaji.
Okay, jaji. Tunakusikiliza tu.
Au basi tu.
Tumpe atumie dakika ngapi?
Bino no nkaba shirimu eta nawe mabo.
Haya, msamee basi bure.
Au basi.
Tumpe dakika ngapi kwa kuimba hapa?
Kwa sababu yeye ni mwalimu.
Ndio.
Na haisha kosea jaji.
Ndio.
Dakika ni 4 iko naimba.
Oh, kwa unampa kama adhabu.
Tena ahimbe wimbo tatu. Akwa afanya anaimba kidogo hii, anatuonjesha haka tunarizika. Ha tonjeshe hinge twarizike. Anatuonjeshe ni kingine.
Hivi unaamini kwa adhabu yako mwalimu kama mwalimu atashindwa na adhabu ndogo kama hiyo?
Mimi kasi mema ikitoshiro.
Okay, mwalimu Marco Mangala, tunakusikiliza na jaji wetu hapa anakusikiliza.
Mazoea hujenga tabia, nimeyazoea, nimeshindania haki kweli, nimeyazoea. Siwezi tena kuishi ndani ya uwepo wako.
Ya kwanza hiyo.
Kwanza amesema
Aende ya pili eh?
Tui.
Tuwasafiri tusisi.
Nenda tu, nenda, tutatengeneza. Cameraman naamini yuko makini sana, ataangalia namna gani ya kufanya.
Baba. Ya, ni kazi.
Naamini mmechoka sana na kazi nyingi ambayo mmefanya pale sasa. Yeah. Okay. Bro, mnacheka tu pole pole, sio hivyo. Okay. Okay.
Toye.
Mwayabile beto banae, mwayabile beto banae.
Yes, bane, bado tuko pale pale, bado tuko pale pale. Baada ya kipindi cha mapumziko tumerudi tena, tulikuwa bado tupo mapumziko kidogo, tunapata maji na nimerudi na sister hapa kama unavyoona ni mtu fulani ambaye anafanya kazi kwenye gospel yako pendwa ya God's Love. Labda tumtambue dada, unaitwa nani?
Josephine Masoka.
Josephine Masoka. Unaishi wapi?
Yohana 9 kwa 1.
Okay, umeolewa au umeoa?
Sijaolewa.
Bado mtoto wa mama eh? Okay, labda ni kitu gani ambacho kilikuvutiaga sana mpaka ukaamua kujiunga kwenye gospel ya God's Love?
Uimbaji wao tu.
Uimbaji wao eh?
Yes.
Pia na uimbaji wako wewe pia.
Ndiyo.
Labda kwa kuimba unapendaga kutumia sauti ya ngapi?
Sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, yote ambayo utakayonipa.
Yote unapiga tu. Hata ukipewa ya nne unapita nayo.
Ndiyo.
Au sio?
Yes.
Labda ndoto yako kubwa kwenye uimbaji unatamani ufanye kitu gani, wewe kama nani?
Niwe kama Bahati Bukuku.
Bahati Bukuku.
Yes.
Mbongo huyo. Au sio? Okay, labda nirudi kwa jaji. Jaji, wewe kama wewe una swali la kumuuliza mdau?
Mimi nilikuwa nimuulize hivi.
Yeah. Yeah.
Bahati Bukuku ndo ndoto yake.
Amesema hivi anataka kwenye uimbaji wake afikie viwango vya Bahati Bukuku.
Ah, si ndio maana nilisema kama ndoto yake ni kukua sawa sana Bahati Bukuku.
Ndio.
Kesho inakuya hivi.
Ndio.
Vya kukopi utaviweza?
Sijui kama nitaweza, ila ni kulingana na uwezo wa uimbaji wangu.
Naamini umemsikia jaji.
Huku anijibia sawa, lakini sio sawa sana. Chunga nikuulize ingine swali. Sawa, huko naimba, lakini machangamoto yenyewe kwa kutana nayo kule kanisa yenu unaweza nitajia hayo?
Siwezi kwa sababu unajua siri ya mwimbaji unaichunga na pamoja na waimbaji wenzako.
Lakini tuko mbele ya macho na mbele ya umati wa watu, lazima ukweli usemwa.
No, unajua kuna vitu vingine ambavyo sio vya kuweka public, vitu vingine inakuwa ni private, kama siri ya gospel inabaki kwenye gospel tu.
Sawa, tunaachana na vile wantendera nisemee. Tunarudia mama. Je, katika kuanza kuimba mpaka gisi uko hapo nyumbani kwenu wanarizia 100 kwa 100?
Wanarizia kwa kuwa familia yote ni waimbaji.
Mpaka babu yako?
Yes.
Anaimbaka mkoa gani?
Babu yangu alikuwa Mkatolika. Alikuwa anaimba kwenye bendi.
Naona sasa unanishinda. Sawa. Chunga nikuulize sasa, kesho ya mwisho ukinishinda na hii naanza kupa mapursa hapa hapa. Je, kama kweli babu yako alikuwa anaimba kubendi, ukiangalia mfamilia yenu yote mtoto wenu wa mwisho yuko naimba mubendi gani?
Mtoto wetu wa mwisho haimbi kwenye bendi ila anaimba kwenye msingi.
60% ya bonisi.
Mwana uta.
60% ya bonisi namma ahe fulu fulu tana kemba lakini
Oya we, ebane rafiki yangu, ndugu yangu popote ulipo, hii ilikuwa ni cheka tu kidogo ili kufurahisha baada ya kutoka mapumziko. Nikusihi ya kwamba ili wa kwanza kuishi na God's Love Gospel, fanya kutembelea kwenye mji wa YouTube, lakini kwa makini, kuna foleni nyingi sana, watapeli ni wengi sana kule. Kwa makini cause kwa kufanya kusubscribe kwenye channel ya God's Love kwa makini, cheki yenyewe kwanza, afu click pale, cheki ngoma, Hata video pale watch, angalia hizi sura zinafanana na waimbaji wangu kweli ili upate uhakika na ukweli. Na pia ukipata uhakika, subscribe, share, like na comment upate mengi kutoka kwa wana God is Love. Leo ni siku ya kutesti vipaji. Tuna testi sauti, tuna testi, no, sio kutesti, tuna testi. Unajua ulimi mwanangu, tunakosea popote kambi. Tuna testi uwezo wa kila mwimbaji wa God is Love. Alafu utaniambia kwenye comment, exclusive nzima hii ni ya waimbaji wa God is Love. Usikose, na kwaje unakosa? Ni watu ambao watakwenda kuwania tuzo ambayo itaandaliwa na King Villa TV ya waimbaji bora wa gospel hapa nyumbani kambini Nyarugusu. Usiwe wa kukosa kila kitu kutoka kwa God is Love. Ili usiwe wa kwanza kuvikosa na wewe wa kwanza kuvipata, subscribe kwa channel ya God is Love. Pia nenda kwenye King Villa TV, subscribe, utaishi kijanja. Dada ya, naamini utatuimbia hata dakika moja tu, dakika moja tu. Au sio?
Ndiyo, ndiyo.
Ya, tumia dakika moja kutuimbia afu tuone uwezo wako ukoje.
Muda mrefu nahangaika na liwimbi la shida, najiuliza msaada wangu utatoka wapi, lakini ndani moyo waniambia msaada wangu katika Bwana. Moyo nakubaliana na wewe moyo.
Da! Kabla sijaenda kwa jaji, naamini wewe mwenyewe ni jaji hapo. Unampa percent ngapi? Dondosha kwenye comment tutaipata afu tutaendelea kazi. Naenda kwa jaji sasa. Jaji kama jaji. Wewe kama wewe, ulimpa percent ngapi za bonus?
Nilimpa 60.
Percent 60. Okay, kwa uwezo wake sasa unampa ngapi?
Nampa na 40 ya zaidi. Nataka niunganishe sasa.
Unganisha sasa afu tupate jumla
inakuwa ni percent 90.
Da, ameupiga mwingi.
Sauti hiyo peke alinishinda mara ya kwanza. Siaonaka mwanafunzi mwiko anashinda jaji. Hahambeta turi ya kwanza, lakini kwenye hii turi tena aliimba mpaka hata wewe peke. Hata huko kule ama ningekuwa niko sikiliza kwenye redio ningeanza kutoa machozi.
Okay.
Tomona hii sauti tuli mulonda. Hii ingine ni sauti ya ngapi?
Eti ni sauti ya ngapi?
Hii ni sauti ya kwanza ya chini.
Sauti ya kwanza ya chini.
Huko unaona sasa hii ndio sauti hiyo. Mbechua kimbele kimbele hali ya mbele. Nilikuwa nishaijua kama ni sauti ya kwanza ya chini.
Kweli eh?
Juu na mimi nilimbaka bechua kimbele kimbele hawa mu butu hao. Juu tulikuwa tunaimba imba na chino kidari cha kotu chi.
Yeah.
Twabe mishipi, twashima ngo komba kidari.
Ndio.
Nilijua hiyo ni sauti ya manda na rulami ya chini kabisa.
Kweli eh?
Peti unaweza.
Okay.
Endelea na kipaji yako.
Lakini huyu ni wa kike, ni petite.
Ye. Petite unaweza.
Okay.
Endelea na kipaji yowe pamoja na Mungu pamoja na nyie.
Yeah.
Ndio benye ndio jina ya group yenyewe nikuuliza.
Upendo wa Mungu.
Pamoja na upendo wa Mungu ukujalie wewe.
Yesa yesa ebane, now you know, utajua ujui. Hii hapa ni channel yako janja God is Love, upendo wa Mungu. Kama unavyoona hapa niko na wana wawili, watu wawili wa faida kutoka wapi? God is Love. Niko na sister yangu hapa pamoja na kijana hapa Mr. nani jina lake sijui tena ni nani pale. Ya, atatuambia jina lake mwenyewe, ni sehemu mwingi wa maneno. Labda nianze na sister hapa atuambie kidogo anavyojua kuhusu God is Love. Ibada dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwaga nani?
Martha.
Unaishi wapi? Ngapi kwa ngapi vile?
1 kwa 2.
Zone ya ngapi?
Zone ya kwanza.
Zone ya kwanza. Okay. Naamini na wewe ni mwimbaji wa God is Love.
Ndio.
Okay, labda ni kitu gani ambacho kilikuvutia sana kuingia kwenye gospel hii?
Kwanza kwa sababu napenda kuimba.
Yeah.
Alafu tena ni watu pia ambao wanajishughulisha na mambo ya kuimba, na pia nilipenda nilivyokuwa naimba ndio nikajiunga nao.
Yeah. Labda kwenye wakati wa kujiunga na God is Love kukutana na changamoto nyingi?
Changamoto zikuwepo.
Kupita hata kwenye testi?
Tulizungumza kwa sababu pia wananifahamu waga naimba. Ndio kwa maana ilikuwa sio vigumu sana.
Okay. Labda kwa uimbaji wako wewe kama wewe waga unatumia sauti ya ngapi?
Waga naimba ya kwanza, pili, ya tatu, yani utakayonipatia niimbe.
Hadi ya nne unagonga.
Kivyo hivyo.
Hivi jaji, kuna kuaga sauti ya nne?
Na ya sita.
Na ya sita.
Ekyo chisatu no ekyo nge anachishicheyo achimbawe unge.
Kweli eh? Okay. Narudi kwako, hebu nigeuke kidogo kwa Blaza Baruti. Kaka, mambo vipi?
Poa bro.
Ya, mimi nakufahamu kwa jina la Baruti, labda una jina lingine ambalo unatumia kwenye kazi ya kuimba.
Ndio.
Jina gani hilo?
Mimi huwa nafahamika kwa jina la William.
William.
Yeah.
Okay, Blaza William. Unaishi wapi?
Mimi naishi zone 14. CDC 1 kwa 3.
Okay. Na wewe pia naamini ni mwimbaji mzuri wa God's Love.
Ndio.
Labda ulijiunga na God's Love toka lini?
Yaani toka zamani tu, lakini magonjwa na shida ndio ilikuwa nizuia kidogo.
Okay, hongera sana kwa kuwa mwana God's Love.
Yeah.
Na ni kitu gani ambacho kilikushawishi sana mpaka ukajiunga na God's Love?
Sawa, cha kwanza mimi napenda sana uimbaji.
Okay.
Maana ndo fani yangu, Mungu aliumba kila mwanadamu na fani yake.
Yeah.
Sasa ndo wapendwa pia wao ni waimbaji.
Yeah.
Na nikaona kuwa ni kundi ambayo inaweza kunifaa maana ina maendeleo.
Ndio.
Yeah, hicho cha kwanza ambacho kilinishawishi mimi.
Yeah.
Na cha pili ambacho kilinishawishi ni moyo wangu, maana siwezi nikajiunga na kitu ambacho moyo wangu hakipendi. Yeah, moyo wangu ulishawishika kabisa.
na ukarizia Okay.
Yeah.
Pia hapo kuna kauli ambayo ulisema Mungu kamuumba kila mtu na fani yake. Labda tunaweza kusema hawezi nao wale jamaa wezi nao ni fani au vipi?
Unajua, yani niseme tu ni fani, maana mimi huwezi kunilazimisha niibe na wakati mimi sina hiyo fani ya wizi. Naweza nikaenda na nikaiba na nikashikwa hapo hapo hivyo nikaanza pigwa.
Okay, yeah.
Maana hiyo sio fani yangu.
Kwa tuseme nayo ni fani lakini wanaitumia vibaya.
Yeah.
Matumizi mabaya ya fani au sio?
Yaani ukiwa mwizi iba benki tu utatajirika. Sasa usiende kuiba kuku.
Ibada hapo ni kauli ya Blaza Baruti. Mimi ni mtangazaji wako naitwa Bienvenue Mapenzi Almasi KM Mbavu Moya. Wajanja wa Korea wananitaga John Unionanga China, wananitaga Zen China kutoka Zen Family. Fanya kusubscribe kwenye channel yetu ya God's Love, utakuwa umeishi kijanja sana, utakuwa hujakosea, utakuwa umefanya kitu kikubwa. Pia kwa mitambo kamera niko na nani, Masori OG au mte Masori Creator, mdogo wake na nani Madiba ambaye unamfahamu wewe. Narudi kwa sister yangu hapa. Ulisema unaitwa nani vile?
Martha.
Martha. Jaji, ulisema unaitwa nani na wewe?
Mimi wewe.
Si wewe.
Mie ndio wanitaka msazi wetu wa bazimu.
Okay.
Mr. H Basamake.
Okay. Bana, kama ulivyosikia majina ya jaji, naenda kuanza na sister yangu hapa. Sister, labda ulianza kuimba toka lini?
Kwenye ile kundi au?
No, muda ambao yani mwaka gani ambao ulianzaga kuimba rasmi kabisa kwa jinsi na mimi hapa ndo nimeanza kazi ya uimbaji?
Kuimba nilianza kipindi bado nipo mdogo.
Okay.
Kwa kwanza nimestop, kuna muda nikastop, tena nikaanza, nimeshakuwa ilikuwa ni 2020 hivi.
Na ulikuwa bado mdogo eh? Kwa tofauti ya miaka 4 kama 3 hapa umeongezeka kidogo kwa ukuaji.
Yeah.
Da, I say watoto 2000 wamebarikiwa kukua haraka sana nyinyi. 2000 walikuwa bado ni mdogo, lakini 2024 hapa tayari kama unavyomuona, yeah. Tunasema amekuwa hivi au si? Kwa tuseme kwa sasa una miaka mingapi?
17.
Miaka 17. Da. Watoto 2000 wamebarikiwa kukua haraka sana. Ulisema unatumia sauti tatu.
Yeah.
Sauti ya kwanza, ya pili hadi ya tatu. Jaji, unaziweza au unaweza kutumia sauti tatu?
Mie?
Yeah.
Siwezi, nishazeeka. Si nikwambia kama si wenyewe tuliimbaka mimi miaka ya mbele tatu na bashikimba lungi ononlongo wachoma osa. Basi tumukimba kimba sauti cha nyoro nyoro. Sasa basi muunganisha na binge byao viungo. Ndio maana mimi siwezi weza tena kuimba wenyewe gisi ni kwa naimba mbele.
Okay, labda tumia dakika 2 kwa kuimba tusikie uwezo wako. Jaji akusikie na watazamaji wa God's Love naamini wako chonjo wanakusikiliza, na pia uwe makini kwa kufuata comment zao kwa sababu naamini watakomenti sana, kila mtu kwa nafasi yake. Tumia dakika 2 za kuimba tukusikie.
Mimi nataka kuishi weponi mwako, maana ndio uhai wangu. Ukinipeleka nje ya uwepo wako, hakika siwezi kuishi. Oh Munde, nimeshazoea kuishi ndani yako, nimeshazoea mkate wa uzima, nimeshazoea kuendekezwa nawe, nimeshazoea kusikiliza neno lako. Maana ndio uzima wangu.
Mimi sina neno. Labda nitamalizia, nianze na jaji.
Wewe una neno, lakini chunga mimi niseme juu mimi ndio jaji.
Okay.
Anaweza.
Anaweza.
Kwa tulivyoanza mwanzo mpaka tunakofikia, naanza kuona mwanga wa mafanikio kwenye hili kundi.
Light of success kwenye hii kundi nimeanza kuuona.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Okay.
Mpaka kwenye hiki kipengele cha mtoto wa miaka 17 hale Mukemba anaweza kuimba vya mkichwa yake yeye peke na akatunyoroshea na sauti.
Ndio. Yeah.
Mungu abarikiwe. Mubarikiwe.
Amina.
Bwana.
Labda kwa kipengele cha percent hapo unampa kama percent ngapi hivi?
Percent. Percent kaka kamerunga utore kidogo. Mangu nongeza ya percent.
Eti rudia, tumia kama Dakika moja.
kidogo.
Ni wimbo huu au mwingine?
Wengine.
Kuna wakati wa giza, mbele sioni najiuliza, mbona kama hizi shida.
Ndabyo. Enda byobe mbavu. Wisha nikosha. Na tufanye nitoke hapa babo jaji tomoyo okolomboka nitango ya wabo kanisa nungeni mango ntabarikiwa na hindi nchiko.
Jaji. Kweli kabisa.
Usalama upo.
Usalama upo.
Huyu Percent sawa sawa na ule mwingine alikuwa anaimba Samu iko nalia.
ndio. Ukweli eh?
Hapa kwenye alipiga sasa aka kasongi ka mwisho.
Ndio.
Kiza. Batoto wanaweza bwana.
E bana, hii hapa ni God's Love, nakukumbusha tena ndugu yangu mpendwa popote ulipo. Tunaomba support yako, na support yako kubwa ni kutusupport kwa kusubscribe, kuview video zetu, kulike na kucomment. Utakuwa umeshikijanja sana na utakuwa umetoa support kubwa sana. Amini, natambua kwamba subscribers yako moja na viewers yako tu wewe inatosha kusupport. Yaani unachangia vikali, au sio? Usijione eti sababu yako moja itafanya nini. No, amini, bila wewe sisi hatuwezi, au sio? Narudi kwa Baruti. Baruti.
Oi.
Salama kaka.
Salama.
Mbona umepoa?
Yaani si bado ulikuwa na mtu mwingine kule, sasa siwezi nikapiga kelele sana maana namsikiliza mwenzangu.
Naona ulisikiliza kwa makini sana na ukaona da madini ambayo dada ameyatoa hapa, sidhani kama ulikuwa unapanga namna gani labda na wewe ufanye, kwa sababu God's Love kila yeyote ambaye tulikuwa tunamhoji alikuwa anakuja anafanya zaidi ya yule aliyekuwa mbele yake, au sio? Naamini pia na utafanya zaidi ya dada ambaye tulikuwa naye hapa.
Inawezekana.
Yeah. Labda wewe kama wewe, mziki ulianza toka mwaka gani?
Yaani mimi nilianza yani 2015 hivi.
2015.
Ya, nikaanza.
Ulikuwa bado kijana wa miaka mingapi hapo?
Yaani nilikuwa na miaka 10 hivi.
Miaka 10. Yeah. Da, long time ago. Au sio?
Yeah.
Da, 2015 hapo mimi nilikuwa na miaka 16 kwa sababu mimi nina mwili mdogo, lakini nilizaliwa 1999, lakini nilibarikiwa kuwa na mwili mdogo sana. Kama unavyoona Baruti na mimi atazeka, mimi bado nipo hapa. Mwili kama mti, au sio kaka? Labda tukupe dakika ngapi za kuimba hapa?
Zote zile naweza nikapiga.
Tumia dakika 3 tukusikilize.
Sawa. Kabla sija perform na jambo la kuongea kidogo, maana kila mwenzangu akunda alipo perform ni mtindo ule ule tu. Kwa hiyo inabidi tuoneshe mashabiki kuwa tunaweza. Maana walimu ambao tunao wanatufundisha kila style ya kuimba. Maana nawapenda sana.
Naamini kwa kuwepo kwa jamaa langu mtu wa fujo sana, Mwalimu Mangala pale, da, vipaji lazima viinuke, vipaji lazima viinuke kabisa.
Sawa sawa.
Okay, tunakusikiliza kaka.
Sawa. Jamani, sijui niseme nini kwa sababu ya maisha. Ni kweli nina kipaji na kwa nini mimi nalala njaa? Mungu, kwa nini unanitupilia mbali? Sijui niseme nini ina kipaji changu. Ni kweli nilianza tangu mtoto mdogo na leo nimekuwa ninachekwa sana, wananidharau sana, mimi sijui niseme nini, lakini kimbilio langu ni Yesu mwenyewe. Sitegemei mwanadamu, maana imeandikwa, Atakayemtegemea mwanadamu huyo amelaaniwa. Mimi nina haki ya kusema kuwa nina kipaji changu, lakini kupitia Bwana ipo siku nitatoboa tu, maana ninafundishwa na walimu wazuri kwenye kundi letu la God's Love. Ninajua Mungu atatenda, japo sina mengi. Maneno yangu ni kwa washabiki zetu wanaotusikiliza kwa leo. Sikilizeni, tunahitaji sapoti zenu.
Yesa yesa ebane. Usingoje vya kuambiwa, vina maneno mengi. Alafu vya kuambiwa havinaga ukweli. Cause cha kufanya ni kushauri kitu kimoja, ndugu yangu, unafilia wapi? Mchongo ni huu. Tembelea kwenye platform yetu ya YouTube, andika God's Love. Tunapatikana popote, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, utatupata kwa jina la God's Love. Utapata vitu vyetu kama unavyoona leo ilikuwa location ya kushuti ngoma fulani amazing ambayo inakuja, ngoma ambayo itakufurahisha wewe kama ndugu yetu, tunaomba tusapoti wewe kama Mwafrika halisi, wewe kama Marekani, mtu wa Australia, Canada, watu wa Sweden, hata mtu wa Vietnam. Nimeshangaa juzi nina rafiki yangu ambaye yuko Filipino anaitwa Bainosa. Nilishangaa akisikiliza ngoma ya God's Love. Sasa wewe ndugu yangu Mwafrika unasikia Kiswahili vizuri, unafikiria wapi kusikia ngoma nzuri kama hizi za wana God's Love? Ebane, niko na mwalimu Theophil. Unamsikiaga sana na naamini sio round ya kwanza kupata kazi zake. Theophil ni mtu fulani ambaye anafanya vizuri na kwa nafasi ya walimu ni mkufunzi mzuri sana ambaye anashirikiana na mwalimu nani Mangala. Ya ndo familia moja ya walimu hao. Ukishirikiana na watu naamini utakuwa hujakosea, utakuwa unazidi kutengeneza nafasi yako na kuzidi kugusa na kuzidi kukuza hata kipaji chako. Ebane kaka, mambo vipi?
Poa.
Hongera sana.
Asante.
Sinaona leo umetupia kitu cha nyumbani hapo.
Yeah, nyumbani kabisa, damu kabisa.
DRC moja hiyo. Okay, labda hii ngoma ambayo mlikuwa mnashuti leo inazungumzia mambo ya nyumbani pia.
Yeah, inazungumzia na mambo ya nyumbani.
Okay, ujumbe mkubwa labda kwenye hii ngoma unasemaje?
Yaani ushauri ni kwamba wote ambao wameenda nchi ya tatu na nchi mbalimbali kwamba wasifikirie kwamba kule ni nyumbani.
Yeah. Okay.
Nyumbani ni DRC tu, twende wapi, twende Marekani, wapi wapi, lakini nyumbani ni DRC.
Okay.
Tunatakiwa tufanye jitihada za kufanya nini? Za kujenga nyumbani.
Kujenga nyumbani ya.
Tujulikane kwamba nyumbani ni wapi. Yeah.
Okay, see. Ujumbe mkubwa sana, au si? Jaji. Naamini ndo mwalimu wa pili huyo ambaye tuko naye siku ya leo, au sio? Nadhani umemuona.
Nimemuona.
Labda una swali kabla sijaendelea na maswali yangu mimi kama mimi.
Mie.
Hebu ngoja nimalize. Kaka, mimi nakufahamu kwa jina la Theophil. Labda una jina lingine ambalo unatumia kwenye kazi, ungewaambia mashabiki zako labda.
No, mimi naitwa Theodoro Hamisi Mwingwa, lakini kwa ufupi naitwa Theo.
Okay. Theo.
Hata hiyo Theophil inaenda kwa watu wengi, maana tunaenda sehemu mbalimbali.
Yeah. Okay, labda mashabiki wa God's Love wangetaka kufahamu kitu kimoja, Blaza Theophil, umeoa au umeolewa?
No, bado sijaoa na siolewi.
Hujaoa na uolewi.
Yeah.
Kwa hiyo hutoolewa.
No, siwezi nikaolewa mimi mwanaume bana.
Da, kweli kweli wewe mwanaume, lakini ukiangalia hapa kuna vidume vingi sana vinalelewa, yani watu wengi wanaolewa. Ukiangalia zone ya 14 kule da wana rekodi ya kuoa kule. Ya wanaume kuolewa yani kule.
Yeah, inategemeana na mtu mwenyewe.
Ya sema bahati nzuri wewe ni Mkristo, ni vigumu sana wewe kuolewa.
Yeah.
Naamini utaoa katika maadili ya Kikristo.
Kabisa.
Nasubiria kadi yako ya mwaliko wa ndoa.
So mbali tena.
Au sio?
Yeah.
Naamini hata Maston atapewa mwaliko wa kwenda kushuti kwenye ndoa ya Theophil.
Kabisa, yeye mara ya, atakuwa ni mtu wa kwanza kabisa.
Okay, labda kauli yako ya kwanza kwa mashabiki wa God's Love ungewaambia kitu gani na mashabiki wako?
Ningeomba kwamba wazidi kutufuatilia na kuzidi kutusapoti, maana peke yetu hatutaweza.
Yeah. Okay.
Naomba support yao itatupeleka mbele zaidi.
Yeah. Okay, na pia vile vile kuna kauli ambayo inasema kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo.
Yeah, kazi ya Bwana ni kufanya kwa moyo na kwa jitihada zote.
Yeah. Okay.
Pia ile support inatufanikisha ili tufanye vingi zaidi kama jinsi tunavyofanya kwa leo.
Okay. Okay.
Yeah.
Unajua kitu kimoja, mfanya mziki au tuseme kwenye kazi ya mziki, mtu akiachia mziki kama hivi mlivyo location, watu wakipokea vizuri, unakuta hadi inampatia mtu hadi shauku ya kuandaa ngoma nyingine kubwa zaidi hata ile ambayo wamepokea. Naamini ndio hivyo kaka.
Ndiyo kabisa.
Yeah. Labda ndugu yangu Theophil, unaimbaga sauti ya ngapi?
Oh, mimi naimba sauti zote.
Sauti zote.
Yeah.
Hivi kwenye mziki labda mnatumiaga sauti ya ngapi ya ngapi hadi ya ngapi?
Kwenye kurekodi Kwenye kurekodi tunaingiza sauti 4 au 3.
Yeah. 4 au 3.
Yeah.
Ya kwanza hadi ya 4 au ya kwanza hadi ya 3?
Ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi ya 4.
Hadi ya 4.
Yeah.
Lakini sauti ya 4 si ndio ile inakuwa bezi sana hii ambayo kama hii ya bezi bezi.
Yeah, inategemeana na nyimbo yenyewe kabisa. Lakini ikikuwa nyimbo ya wastani tunatumia sauti 3 tu.
Kwani hata ile ya 4 unaigongaga kabisa inaenda?
Ya 4 inagonga.
Okay. Labda jaji, kama jaji ulikuwa na swali gani kwa Theophil?
Mimi swali?
Yeah.
Yeye ni mwalimu.
Ndio.
Je, ana uhakika wa kumaliza mwendo pamoja na wenzake?
Swali hilo la jaji.
Ndio, nina uhakika.
Sawa, kama una uhakika Mungu akubariki. Swali linalokuja la pili la kufuatia, unaweza niambia sauti ya kwanza mpaka hiyo ya 4?
Ndio.
Mebwagizo tomon.
Labda tuanze na sauti ya ngapi jaji?
Si ndio nimwambia anze ya kwanza mpaka ya 4. Na hakuna tuambia hiyo niliimba hapo.
Okay. Labda afanye hivi, inawezekana je, kuna uwezekano wa kuziimba kwenye wimbo mmoja au utakuwa na katakata?
Yeah, inategemea, yani nikiimba hata kidogo kidogo inawezekana.
Hebu unganisha zote hapo kwenye wimbo mmoja, afu utatumia ujanja huku vile mnavyofanyaga vile.
Yeah. Mwaya bile beto banae, mwaya bile beto banae, mwaya bile mwasikila mboka chenu babeni yeye, mwaya bile beto banae, mwaya bile mwasikila mboka chenu babeni yeye, mwaya bile beto bana.
Jaji, una neno?
Ni si ni sina. Ni kuwa sema nimpe pongezi sana juu ni mjanja sana. Amevichanganya hapo kwa chapu chapu nikakosa neno, lakini anaweza.
Labda unaweza kurudilia kama alivyoimba.
Mimi?
Ndio.
Shawela mbavu siri molondeni. Shawela nibwe ikimba letu lambe leta lesa sana lino. Usimutakondo chabula ale banafunzi bini.
Okay, Mwalimu Theophil. Kwa uimbaji wako unaona God is Love iko vizuri kwa makundi yote ambayo yako hapa. Pia nikumbushe kitu kimoja, Mwalimu Theophil, King Villa TV wameandaa mashindano ya wana gospel wote. Je, God is Love itakuwepo?
Yeah, tutakuwepo.
Na kwa uwezo wa God is Love naamini mtachukua final ambayo imeandaliwa na King Villa TV.
Yeah, tunaweza tukachukua kwa uwezo wa Mungu.
Labda nikirudi kwa jaji. Jaji, wewe kama wewe unaamini ni gospel gani hapa nyumbani ambayo itachukua tuzo ya King Villa TV?
Gospel.
Ndio.
Mimi tena nasema na nitazidi kusema na nitasema hapa kanisa ime na nasema hivi.
Ndio.
Hii gospel jina yake nini?
God is Love.
God is Love.
Ndio.
Eti Mungu ndo anawapenda ama Mungu anawapenda ama upendo wa Mungu?
Hivyo hivyo upendo wa Mungu.
Upendo wa Mungu, God is Love. Nilisema kwenye komenti ama kwenye uchaguzi, kura ya kwanza ni yangu.
Ndio.
Ina maana mimi nimegombe, eti nimegombe. Nimepiga kura ya kwanza itakuwa ya Echiba wa Bazimu.
Ndio.
Mie kwanza mi peke naisha sema kama God is Love ndo ya kwanza.
Okay.
Ule wa rokwa anza ngeu 14 ule. Tushisa ale na kyumba kana sitenda ni God is Love. Yesibe ya kwanza.
Okay. Yes. Ebana, tumefika kikomo cha kipindi chetu. Na muda wote ulikuwa nami Mchina Mweusi au nite Mkorea Mweusi. Unajua wananitaga nani? Mimi naitwa Bienvenu Mapenzi Almasi Emba Moya, wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zensheni kutoka Zen Family. Pia kwenye mitambo ya kamera ambaye anahusika pale ni ndugu yangu Mason Creator au mwite Mason OG. Ni mjanja fulani, kameramani ambaye yuko makini sana. Na pia siku leo tumeshirikiana na Echiba Samaki, msazi wenu, comedian mzuri sana hapa nyumbani kwetu, anafanya vizuri sana. Tuko na Sombaya kwa kuwa ni mtu ambaye anapenda gospel ya God is Love. Ni namba moja kati ya mashabiki wa God is Love. Na sijui nimekosea.
Hapana.
Okay, labda wewe shabiki wa God is Love, mtu ambaye unapenda mziki wa God is Love na mimi nikiwemo, I say tufanye kitu kimoja. Siku ya leo ni siku ya mashabiki wa God is Love. Ingia Kwenye channel yako pale. Naamini kwa kipindi hichi ambacho unaangalia hii exclusive interview, baada ya kumaliza kuitazama, fanya vichukua linki, weka status pale ili wasaidie wapendwa wako nao wabarikiwe pamoja na wewe. Sio ya kukosa. Hebu cheki voko ambazo dada zangu walikuwa naachia, mabro walivyokuwa naachia hapa. Naamini ulivyobarikiwa, fanya ndugu zako nao wabarikiwe siku ya leo pamoja na wewe. Kwa tufanye sisi sote tubarikiwe pamoja, au sio? Labda kaka atakuwa na hata neno moja la kumalizia hapa la kufunga.
Ya, la kumalizia ni kwamba mashabiki tunawahitaji muendelee kutusapoti kwenye njia zote mitandaoni, hata pia kwenye private. Tupo ili tufanye kazi ya Mungu isonge mbele. Yeah, hiyo.
Yes, nakukumbusha kitu kimoja, exclusive interview ya leo imewezeshwa na mtu fulani amazing kutoka wapi? Kutoka Canada. Unajua anaitwa nani? Anaitwa Sefu Mwanao. Na mimi nakumbusha pia, kumbuka nyumbani. Nakukumbusha Maston, kumbuka R1. Ah, Echiba, kumbuka zone ya 14, eh? Au usisahau. Tukutane next day. Ciao.